Nchi tulikuwa tunatafuta mmoja wetu kuongoza bara la Afrika, lakini hatukufanikiwa. Sema nitakuwa mfupi wa maneno, ni kusema kanisa muendelee kuombea nchi jameni. Na mimi nashukuru ile umoja Presiding Bishop umesema wewe na watangulizi wako mnaendelea kuleta umoja katika kanisa letu la Methodist. We are very proud to see the church working together, present and past leaders, helping society, helping the church to remain united, because it is only that way that the church can be a strong voice and the church can have a moral authority to correct government when the church itself is organized, disciplined, and pursuing the things that God would want the church to pursue. Mimi nashukuru hiyo umoja, na mimi nimesema vile vile kama mmoja wa Methodisti, nimeambia Presiding Bishop pia katika wiki mbili tatu zijazo nitaita viongozi wakiongozwa na Presiding Bishop wetu, ma Presiding Bishop wa zamani na bishops wa synod zote wakuje pia watembelee Deputy President pale Karen. We see how the government can work with the church to support some of the programs that the church would want government to support, including strengthening and supporting Kenya Methodist University, which is one of the institutions under the Methodist Church. Tumekuwa na kama nchi tulikuwa tunatafuta mmoja wetu kuongoza bara la Afrika, lakini hatukufanikiwa. I just want to thank our president, I want to thank our former prime minister and those who supported our candidate. And even if we did not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidate. And we thank God, hata kama siku yetu haikufika jana, our day will come in future. We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project, even if we didn't succeed. I pray going forward that the president, the retired prime minister, and all leaders present and past will work for national unity so that we can move the development of our country to the next level. Tuko na kikao tumepanga na viongozi wenu wote, governor, members of parliament, MCAs na watu wengi zaidi ya 3,000. Tutakuwa na kikao kule katika makao ya naibu ya rais siku ya Jumanne kuongea mambo ya maendeleo. And we will have representatives from every constituency. We are not going to speak politics on that day. We are going to discuss how the national government can support the development agenda of the people Of Meru County. Mungetaka tuongelee mambo ya maendeleo yetu ya Meru, mambo ya barabara zetu, miradi ya maji, mashule yetu. That is the business we'll be doing on Tuesday. It will not be a political meeting. We are not going to discuss who is the governor, who becomes the MP, who becomes I don't know what. We are discussing development projects for the county of Meru. Na kwa sababu tutakuwa na hiyo siku, mimi nitataja tu, kuna mambo mengi sehemu hii ambayo yalikuwa yamekwama kidogo, barabara zingine zilikuwa zimekwama, miradi ya maji ilikuwa imekwama, lakini uchumi sasa umeanza kuimarika, and I want to promise you we will revive all the stalled projects in Meru County.